Karibuni sana kwa ibada hii ya leo. Ninafurahi kukuona wewe ambao umekuja kwa ibada. Wewe umeneemeshwa sana kwa katika ibada hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alisema ya kwamba kwanza tusiache kukusanyika pamoja. Ya pili amesema kila wakati tunapokusanyika pamoja, yeye anakuwa pamoja nasi, anakuwa katikati yetu tunapokusanyika kwa jina lake. Kwa hivyo wewe umetii kuwa hapa kwenye ibada. Ya pili umesababisha Mungu awe hapa, awe hapa katikati yetu. Yesu Kristo yuko hapa. Hii ni ibada yake, ni ibada ya Roho Mtakatifu, yeye yuko mahali hapa. Amen. Na mahali popote, maandiko inasema mahali popote Yesu alienda, alitenda mema. Kwa hivyo kuja kwako umetii sauti ya Mungu ambayo iko katika Waibrania 10:25 inasema tusiache kukusanyika pamoja kama vile wengine walio na desturi. Wewe umetii hiyo amri ya usiache kukusanyika pamoja. Na katika Mathayo 18:20 inasema mahali popote tunapokusanyika kwa jina la Yesu, yeye anakuwa katikati yetu. Amen. Haleluya. Na kwa sababu tuko hapa na Yesu yuko hapa, anaenda kutenda mema. Katika kusanyiko lolote alipo, mahali alipo, anatenda mema. Kisoma katika Matendo ya Mitume, maandiko inasema popote pale alienda alitenda mema, akaponya wagonjwa. Siku moja akapitia kule Jeriko, kupitia tu, acha kwenda huko kupita, akapitia tu hapo, na akipita Bartimayo akajitokeza, na alipoomba Mungu akaomba Yesu apate kuona, akaona, akaona, kwa sababu Yesu alikuwa ako pale, na kwa sababu Bartimayo aliomba. Tuko pamoja, aliomba. Wewe umekuja kuomba. Yeyote anakuja katika nyumba ya Mungu anakuja kuomba. Ikiwa unakuja kwa shughuli nyingine ama sababu nyingine, basi hauko mahali ambapo Mungu anataka uwe. Alisema Yesu, nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya maombi. Wewe uko katika nyumba ya maombi, vile vile ambavyo Bartimayo alikuwa pale Jeriko na akaomba Bwana na akapata kuona. Yesu ataenda kutenda mema juu ya maisha yako kwa sababu umekuja. Haleluya, haleluya. Kuja kwa ibada si kitu ya kawaida, sio kitu ya dhiaka, wala sio kitu ambacho tunastahili kuichukulia urahisi. Ni maandiko. Tunakusanyika kwa sababu ni maandiko, na tunakusanyika kwa sababu kukusanyika kwetu kunasababisha mbingu ishuke, na kukusanyika kwetu kunampatia Mungu nafasi ya kutenda mema kwa wale ambao wamekusanyika. Kumbuka hiyo kila Jumapili ambao unakaa nyumbani, kumbuka kuna mambo ambayo hayatatendeka kwa sababu wewe mwenyewe hauko. Tuko pamoja, kwa sababu wewe mwenyewe hauko, kuna mambo yamekupita. Asubuhi ya leo nataka waweze kushiriki maandiko. Nataka nizungumze juu ya maombi. Zungumza tu juu ya maombi na Mungu ataenda kutubariki. Kwa nini juu ya maombi? Kwa sababu maombi ni muhimu sana katika maisha yetu sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana. Maombi actually ndio chakula cha Mkristo. Yeyote ambaye haombi ni kama mtoto ambaye amezaliwa na amekataa chakula ale ndio akue. Amekataa kunyonya, amekataa ile chakula ya watoto, hata akikuwa hataki kula chakula kwa sababu hataki kunenepa, anaogopa kuwajibika. Na wakati ambapo tunakosa kuomba, tunakosa mambo mengi sana ya kusaidia mambo ya kiroho. Na wakati ambapo tunazungumza juu ya maombi, tunazungumza kwa sababu tunataka wewe ukue. Hii ni kanisa ya kulea, si kanisa la kuchangamsha watu na kufanya watu wafurahie kuwa ni wako kanisani. Ni kanisa ya kulea watoto.
Kulea watu wawajibike katika ufalme wa Mungu. Uwajibike wewe na uwajibikie maisha yako, uwajibikie wale ambao wanakuzingira, uwajibikie kazi ya Mungu. Hii ni kanisa ya kulea, ni kanisa ya kulea. Kija kwa hii kanisa ujue ni kanisa ya kulea. Kuna makanisa ya kuchangamsha watu, wanaenda huko wanatoka wakifurahi sana, wakifurahi manake wamefurahishwa na wamefurahisha miili yao na wamefurahia kuwa mahali wameenda. La sio hivyo, Mungu ametupatia mzigo wa kulea, wa kulea. Mzazi, kila mzazi ana majukumu ambayo Mungu anampatia ya kulea watoto. Kuna wazazi ambao wanakuwa na mzigo sana, watoto wao wasome. Anasema watoto wangu lazima wapate ma PhD, na akauza mashamba, akafanya kila kitu hakikisha watoto wake wamefika hapo. Wengine wako na majukumu, anasema lazima hii boma yangu kutoke mwalimu, lazima kutoke mwalimu, lazima kuwe na mwalimu kwa hii boma yangu, ama daktari, ama mtu mkubwa wa biashara. Huyo ni mzazi ambaye ako na majukumu. Na makanisa yale Mungu anainua, kila kanisa iko na njia ambayo Mungu anaitumia. Kuna makanisa ambao ni ya miujiza, mambo ya miujiza kila wakati, na si kwamba watu hawatendewi, wanatendewa wakienda kwa hiyo makanisa, na kuna mambo yanafanyika, mengine yanafanyika hivi, mengine yanafanyika vile, lakini kuna makanisa ya kulea, kuweka majukumu ndani ya maisha ya Kristo, ya Wakristo. Tamanio langu hapa ni kwamba watoto hao ambao wako hapa na wewe ambao uko hapa, kina Joshua hao na kina Gift, wakitembea hivi wakiwa kule mashuleni, wanaweza kuwekelea watoto wenzao mikono. Akasema kule kanisani tumefundishwa kuwekelea watoto, kuwekelea wagonjwa mikono na wanapona. Anawekelea mikono na anapona, mtoto mwenzake anapona. Haleluya, anapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelelewa mahali. Kuna mahali ambapo amelelewa, na hapo mahali watu wanawekeleana mikono na wanapona. Tunataka watuone wa vijana wetu wakiwa kule, hata wakicheza mpira, wao wanaweza kuhudumia wale ambao wako nao. Tuko pamoja. Na ndio sababu unaona tunafundisha mambo mengine na tunayarudia na tunayafanya, ili wewe ambaye uko hapa uweze kuwajibika katika maisha yako. Tuko pamoja. Kwa hivyo nataka nisome mistari kadha wa kadha. Nataka nisome kitabu cha Yakobo kifungu cha 5 mstari wa 13. Nataka niendelee mpaka mstari wa 18, kisha tutafika hapo 13. Kitabu cha Yakobo ama James chapter 5, nataka nisome mstari wa 13 tuendelee mpaka mstari wa 18. Maandiko inasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana pate kuponywa. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Elija alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatokea mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba tunapoenda na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, pokea sifa zako, pokea na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi nataka tushiriki kupitia kwa maandiko haya ambao tumesoma, maana ni mambo ambao yana offer practical solution ya shida zetu. Ukisoma kitabu cha Yakobo chote utaona kitu kimoja ambacho Yakobo aliongozwa kuandika sana ni juu ya maisha yetu ya kawaida na vile ambavyo tunaweza kusuluhisha mambo mengi ya maisha yetu. Aliandika mambo mengi muhimu. Ukisoma yote kuanzia mwanzo mpaka hiyo kifungu cha 5, utaona yale ambao yameandikwa ni juu ya day to day life living ya mtu wa Mungu, vile ambavyo anastahili kukaa. Na maandiko akiandika hapa akawaambia, ikiwa mtu wa kwenu, ikiwa mmoja wenu. Sasa hiyo ni mambo tunayajua ya kawaida yanaendelea katika maisha yetu. Ikiwa mtu wa kwenu, mtu ambaye mnamjua, mtu wa familia yako, mtu ambaye hapo mahali unajua amepatikana na mabaya, amepatikana na mabaya, huyo mtu aombe, yeye mwenyewe aombe. Yule ambaye amepatikana na mabaya, yeye mwenyewe aombe, aombe Mungu amuokoe, amuombe Mungu amsaidie kutokana na yale mabaya. Maombi si ya kutumana, maombi ni wewe uombe mwenyewe. Kama watoto watulie, sitaki kuona watoto wakitembea tembea, wazazi wa watoto watulize kidogo hao watoto. Mtu wa kwenu, maandiko inasema mtu wa kwenu akiwa amepatikana na mabaya na aombe, aombe yeye mwenyewe. Ninakumbuka wakati wa zamani ulikuwa na tabia ya kutumana maombi. Ukiona mtu anaenda kanisani, unamwambia ukienda pia niombee, ni sawa, atakuombea. Lakini maandiko hapa inahimiza wewe mwenyewe uombe, wewe ambao umepatikana na mabaya uombe, uombe wewe mwenyewe. Hivyo ndivyo maandiko inasema, na ombe, ana moyo wa kuchangamka na ibe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Sasa huyo ni mtu ambaye hawezi, ni mgonjwa kabisa, hawezi kufanya lolote, hawezi. Mtu ambaye hawezi, maandiko inasema sasa huyu ambaye hawezi. Hapa sasa kuna watu wawili. Kuna mtu amepatikana na mabaya. Mabaya inaweza kuwa ni aina nyingi. Umepatikana na kitu ambacho si kizuri katika maisha yako, na maandiko inasema uombe mwenyewe. Lakini ikiwa wewe ni mgonjwa na uwezi, maandiko inasema uite wazee wa kanisa, uite mtu wa Mungu, uite mtu ambaye anaweza kukuombea na kuombee na kupake mafuta. Sasa hapa kuna kuombewa, uombewe ukaweze kupata uponyaji. Na inazungumza juu ya msamaha, inasema tukiwa katika hali hiyo ya kuomba pamoja, katika hali hiyo ya kuomba pamoja, na tuweze kutubu dhambi zetu.
Tukaweze kutubu, tukaweze kuyasema yale ambao pengine tumetenda. Unajua, saa ingine tunaweza kuwa tunajua at the back of our minds, hii ugonjwa umetoka mahali, hii hali hii ninajua kuna mambo nimefanya na ndio yameleta hii shida katika maisha yetu. Maandiko inasema tukiwa katika hali hiyo ya maombi, na tutubu dhambi zetu mmoja kwa mwingine na tuombe pamoja. Na inasema wakati ambapo tumetubu dhambi zetu na tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba kwa jina la Yesu, huyo aliye mgonjwa, huyo ambaye hawezi atapona, atapona na atainuka kwenye kitanda kile ambacho amelala cha ugonjwa, akiwa amepona. Ya pili, akiwa amesamehewa dhambi. Na tumepewa mfano wa vile maombi ya mtu inaweza kuwa na nguvu. Tunapewa mfano wa Elija ambaye maandiko inasema yeye akiwa mwanadamu kama sisi, mtu wa nyama na damu kama wewe na mimi, aliomba. Yeye akaomba, na alipoomba aliomba kusinyeshe, na kukunyesha miaka 3.5. Aliketi peke yake, hakuita mkutano wa maombi, hakuita kanisa emsaidie, akasimama yeye peke yake na akaomba, akamwambia Mungu, leo hii nakuomba, ninakuomba Israeli ambao imekuacha, Israeli ambao imeenda kuabudu miungu mingine, Israeli ambayo imekosa kusikia sauti yako, kuanzia siku ya leo usiwahi anguka tone la mvua mpaka siku ile ambao nitasema. Kusiwahi nyesha mvua mpaka siku ile ambao nitakuja mbele zako nikwambie Mungu, sasa achilia mvua. Na alipoomba hakukunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Watu wakaketi pale wakingojea mvua, wakaomba, wengine wakaomba, hakukunyesha ng'oo, kwa sababu kuna mtu wa Mungu wa imani aliomba, mtu ambaye alikuwa ni mwenye haki, akaomba maombi yenye nguvu, usinyeshe, na hakukunyesha. Mwaka wa kwanza ukaisha, akakosa mvua ya masika, akakosa mvua ya uvuli, haikunyesha. Ikapita hivyo hivyo, wakangojea mwaka wa tatu, hakukunyesha tena mvua ya uvuli, mvua ya masika haikunyesha. Mwaka wa tatu wakaanza kutafuta Elija wasimpate, kwa sababu alielewa kuna mtu wa Mungu aliomba kusinyeshe, na sasa mateso imekuwa ni mengi, kuna shida kwa sababu hakunyeshi mvua, kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye aliomba kusinyeshe na hakukunyesha. Wakati ulipofika wa Elija kuomba, ilikuwa ni baada ya miaka 3.5, na maandiko inasema alipanda mlimani na akainamisha kichwa chake akakiweka kwenye miguu na akaanza kuomba kunyeshe tena, na akaomba, na wingu ndogo likajitokeza kule juu ya bahari, ambao kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba kutanyesha. Mungu amesikia maombi na kukanyesha mvua, ikaridhisha nchi, watu wakapanda na watu wakavuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye aliomba, aliyekuwa ni mtu mwenye haki. Na sasa kupitia kwa maandiko, nataka nizungumze na wewe ambao uko hapa, ujue kanuni za mtu ambaye anastahili kuomba mambo yatendeke. Jambo la kwanza ambao inastahili kuwa na mtu ambaye anataka kuomba mambo yatendeke, ni lazima awe ni mtu wa imani. Mtu wa imani, lazima ukuwe mtu wa imani. Unakuwa na imani ya namna gani? Unakuwa na imani ya kujua kwamba Mungu ambaye unayemwomba ni Mungu anasikia maombi na ni Mungu anajibu maombi.
Na hiyo imani yako inatoka wapi? Inatoka kwa kuomba kwa wingi na kuona Mungu akitenda katika maisha yako. Ninaweza kukuambia wewe uombe na ukaweza kushindwa na kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna imani ya kuomba. Na kwa sababu hauna imani ni kwa sababu wewe hauombi sana, na kwa sababu hauombi sana hauoni matendo ya Mungu katika maisha yako. Wale watu ambao hawaombi kwa sababu ya jambo lingine, wanakosa kuomba kwa sababu hawana imani, hawajui ya kwamba Mungu anatenda, hawajaona Mungu akitenda katika maisha yao. Lakini wale ambao wanajua, wanakesha wakiomba, ndio maandiko inasema wanaomba bila kukoma, kwa sababu waliona. Na kama waliona wameombea mtu akafufuka akiwa amefariki, wataomba kwa sababu kuna watu wamekufa na wahitaji kufufuliwa. Atasimama na aombe, na wakiomba Bwana anatenda. Na kwa sababu ya hiyo wanaomba maombi ya imani, wanaomba maombi ya imani. Elija alikuwa ameshaona Mungu akitenda, kaona Mungu akifufua, kaona Mungu akimlisha kupitia kwa kunguru, akaona Mungu akitenda mambo ya ajabu, akiprovide kwa ajili ya maisha yake, akaona mambo makubwa yakitendeka. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya imani, akisimama namna hii akiomba Mungu, anajua yule Mungu ambaye anayemuomba, anamuelewa ya kwamba ni Mungu anasikia maombi na ni Mungu anayetenda. Na mimi nataka nikuhimize uwe mtu wa kuomba mambo mengi, uwe ni mtu wa kuomba kila wakati, imani yako ijengeke. Iwe wewe si wa kusikia ya kwamba Mungu alitenda kwa mtu aliyeomba, ikawe ni wewe unasema ya kwamba nilimwomba Mungu, nilimwamini Mungu kwa jambo hili na nikamwomba Bwana na akatenda. Ukiwa umeomba na ukamwona Bwana ametenda, utakuwa mtu wa kumwimbia Bwana wimbo mpya kama yule mamake Samueli. Maandiko inasema ya kwamba aliimba, akaimba wimbo mpya. Wakati gani? Wakati alienda akamimina moyo wake yeye mwenyewe, sio mume wake alienda kumimina moyo, sio mke mwenzake alienda kumimina moyo, alienda yeye mwenyewe na akamwaga moyo wake, akamimina moyo wake mbele za Bwana. Na alipomimina moyo wake akarudi nyumbani akiwa uso wake umebadilika. Unajua, mtu ambaye hamuoni Mungu katika maisha yake, uso wake unakaa ukiwa umekunjana. Mtu ambaye hana presence ya Mungu katika maisha yake, hata sura yake huwa inaonyesha. Haikuwa hivyo kwa huyo mama, akitoka katika uwepo wa Mungu akiwa amemimina moyo wake yeye mwenyewe, alitoka pale uso wake ukiwa unametameta, uso wake umebadilika, uso wake una mafuta ya kutoka mbinguni. Kwa sababu gani? Ameomba yeye mwenyewe, ameomba na anajua Mungu amesikia. Wakati alipata mtoto wake Samueli, maandiko inasema aliimba wimbo. Utaona huo wimbo katika kitabu cha Samueli, vile ambavyo huyo mama aliimba wimbo wa kumshukuru Bwana, akasema katika nyumba aliyoitwa sasa kuna kilio cha mtoto. Wakafurahia kwa sababu Mungu amejibu maombi. Na mwanamke kama huyo ukikutana na yeye, kwa sababu ni mwanamke wa imani, ataomba na wamama watapata watoto, kwa sababu aliona Mungu ambaye anasababisha watoto wanazaliwa na matasa. Aliomba yeye mwenyewe, akaomba.
Jambo la pili ambao tunastahili kuwa kwa muombaji yule ambaye anataka mambo yatendeke katika maisha yake, maandiko inasema ya kwamba ni lazima tukaombe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ni lazima tukaombe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma Isaia 53 inasema kwa mapigo ya Yesu pale msalabani tumepona. Inasema yeye alichukua shida zetu, akachukua machungu yetu, akachukua mateso yetu pale msalabani akajitwika. Yeye ndiye ambaye ana suluhisho la kila jambo katika maisha yetu. Kitaka uponyaji unapatikana kwa Yesu. Nataka familia yako ipone, Yesu peke yake ndiye anaweza kuponya. Unataka biashara yako isimame, Yesu peke yake ndiye anaweza kuisimamisha. Unataka watoto wako wabarikiwe, Yesu peke yake ndiye anaweza kuinua watoto. Wewe mwenyewe kwa hekima yako na nguvu zako hautaweza, hata hakuna jambo lolote unaweza kufanya likabadilisha watoto, lakini Yesu peke yake ako na suluhisho la maisha yako. Alisema lolote lile ambao unaomba kwa Baba kwa jina langu utapata. Lolote lile ambao unaomba kwa jina langu utapata kutoka kwa Baba. Tuambie wanafunzi, mimi naenda kwa Baba, lakini lolote lile ambao unaomba, lolote lile ambao unaomba kwa jina langu utapata. Lazima tuombe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu unaweza kuhamisha mlima. Kwa jina la Yesu unaweza kuinua kitu ambacho hakina uhai ndani yake. Kwa jina la Yesu mambo yatatendeka ya ajabu katika maisha ya watu, tatendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaomba wewe kwa jina la Yesu. Lazima iwe kuna maombi yanaelekezwa mahali, na hapa mahali panapoelekezwa ni kwa Mungu Baba kwa jina la Yesu. Na unapoomba namna hiyo, lolote linaweza kutendeka. Kwa sababu gani? Mahali ambapo jina la Yesu limetajwa kuna ushindi unapatikana. Maandiko inasema ndiyo jina peke yake tuliopewa ili kwa hilo tukaokolewe. Ndiyo jina la kuleta mabadiliko katika mambo yote. Kama kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu, lazima Yesu Kristo hawe mahali pale. Lazima mambo yatendeke. Ikiwa kuna jambo lolote litatendeka katika maisha yetu, ni lazima Yesu awe mahali pale. Alikuwepo tangu pale mwanzoni. Mungu akiumba mbingu na nchi, alizungumza neno. Kisoma katika Yohana utakuta ile neno lilikuwa ni Yesu mwenyewe alikuwa pale. Maandiko ukisoma kwa Wakolosai inasema mambo yote yanaonekana na yasiyoonekana yote yaliumbwa kwa jina la Yesu, kwa uwezo wake na kwa ajili yake. Ukitumia jina la Yesu katika maombi, mambo yatabadilika tu, sio kutaja. Ukitumia jina kama jina lenye nguvu na jina lenye mamlaka. Kwa sababu gani? Watu wa ulimwengu pia wanajua kutumia jina la Yesu, lakini mambo hayatendeki kwa sababu hawana imani na wala hawatambui ile mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu, hawaitambui. Na kwa sababu ya hiyo wataomba na majibu yao haitapata kujibiwa. Jambo lingine la tatu ambalo ni muhimu kwa mtu ambaye anaomba maombi ambayo yanaenda kutenda jambo katika ulimwengu wa kiroho, ni lazima huyo mtu akawe ni mtu ambaye anasamehe dhambi na ni mtu ambaye amesamehewa dhambi, mtu ambaye anasamehe dhambi ya watu wale wanaomkosea, na mtu ambaye anatubu dhambi zake kwa Mungu akaweze Kusamehewa. Ndio maandiko inasema pale tuombeaneni sisi kwa wenyewe ili tukaweze kusamehewa dhambi. Lazima tukaweze kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ambaye ni mwenye haki unafanyika mwenye haki kwa njia gani? Unafanyika kwa sababu umesamehewa dhambi. Tunapoangalia msalaba, tunapoangalia Kristo na yale aliyotenda pale msalabani, ile damu iliyomwagika pale kalete msamaha na ondoleo la dhambi katika maisha yetu, tunafanyika kuwa haki. We are justified by that blood ambayo ilimwagika pale msalabani. Na mtu ambaye ni mwenye haki, mtu ambaye amesamehewa dhambi, mtu ambaye anasamehe, ni mtu wa kuhamisha milima katika ulimwengu wa kiroho, ni mtu wa kusema ya kwamba kusinyeshe mvua na kutanyesha. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu wa imani, ni mtu ambaye ako na uwezo na kibali cha kusimama mbele ya Mungu mtakatifu na kusema, ama kusimama mbele ya watu na kusema thus the Lord says, na kutanyesha miaka 3 na kutanyesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu mwenye haki, ni mtu mwenye imani, ni mtu ako na jina la Yesu Kristo katika moyo wake na katika kinywa chake. Atasimama na atasema hili litendeke na litatendeka. Atafufua wafu, atahamisha milima, atabadilisha mito, njia za mito, atashikilia nyumba inayoanguka, atarekebisha ndoa ambayo inakwama, biashara inaenda kando, ataisimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Atatamka jambo na litakuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ako pamoja na yeye. Ni mtu wa imani, ni mtu wa imani, ni mtu ambaye ni msafi. Maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo 5, kitabu cha Mathayo 5 nafikiri mstari wa 13, ikiwa umeenda kuomba na kuna jambo lolote ambalo umekosana na ndugu yako, kimbia kwanza ukaende ukaombe, karekebishe mambo na yeye. Hiyo ni mambo ya kusameana. Mimi ninashangaa sana wapendwa wale ambao wanachukua muda wakiomba lakini hawawezi kusamehe mtu yeyote akiwa amekosea. Ninashangaa sana kwako wewe ambaye unaitwa mtu wa Mungu na haujaelewa kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yako ni kusamehe. Mtu ambaye asiyesamehe ni mtu ambaye hana kibali cha Mungu, hawezi kusimama mbele za Mungu na kuomba yale maombi ambao tumetaja mahali hapa, ambao aliongozwa mtumishi wa Mungu kusema maombi ya mwenye haki yako na faida, yako na nguvu sana. Hawezi kuomba hayo maombi kwa sababu ndani ya moyo wake kuna dhambi ya kutokusamehe, kuna dhambi ya kutokutubu dhambi, kuna dhambi ambazo zimekwama ndani ya moyo wake, zimekwama ndani ya maisha yake, zimekwama mahali. Maandiko inasema ya kwamba hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu ikiwa sisi tunabebana na dhambi, tukiwa hatuwezi kusameheana, ila na sisi tuko vile tulivyo kwa sababu tumesamehewa dhambi. Haleluya! Tuko naitwa Wakristo walio na kibali cha. Nasikia mtu anaapa, unasema ai, hiyo mimi siwezi kusamehe, siwezi kumsamehe. Haleluya! Na wewe nataka nikwambie wewe, Mungu naye hawezi kujibu maombi yako. Amen. Sina maandiko hiyo, ama sivyo? Ama sivyo? Ama sivyo? Sine sawa? Andiko tusameheane ndio tuombe. Sasa utaombaje na utafika wapi? Unajua Mungu yeye anapenda watu, hata wale ambao ni waovu, ni waovu. Mungu anapenda watu, anapenda watu. Zamani nilikuwa naomba maombi na katakata kabisa, naweza kukatakata hivi na hivi, na nimekasirika kabisa, sema Bwana mng'oe meno, mng'oe meno. Sasa ukiwa kibogoyo kweli nitafaidi nini? Haleluya, tafaidi nini? Kibogoyo amekuja na najua kabisa hii macho, hii meno mimi ndio niling'oa pale kwa chumba changu nikiomba. Haleluya, haleluya.
Kwa sababu ya kutokusamehe. Usiwahi omba maombi ukiwa na bitterness katika moyo wako. Haleluya. Utaomba maombi na utajustify kwa maandiko, unasema hata huyu pia aliomba. Ukisoma Zaburi kuna mahali tunasoma ya kwamba Mungu, si kama ni Daudi ama ni nani, aliomba maadui zake wang'olewe meno, ng'olewe meno. Unasema ai, maandiko inasema mchawi au unakatakata, unakatakata. Na pia bado tunasema tunaishi nyakati za neema. Neema ni justification ile ambayo tumejifundisha asubuhi. Haleluya, haleluya. Mungu pia ako na uwezo wa kubadilisha huyo mchawi. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha huyo adui wako akawa ni wa faida kwa ufalme wa Mungu. Mungu anaweza kubadilisha huyo adui yako ambao unamng'oa meno, ako na uwezo wa kumbadilisha akawa ni wa baraka katika maisha yako. Mimi nimekuja kujua marafiki wangu wengine wa hapo awali, wale wa kale, tulikosana mahali tukakosana kabisa, na mwisho Mungu akawatumia kuwa baraka katika maisha yangu. Wewe ambaye hautaki kusamehe, unakosa kusamehe hata watu wa karibu, watu ambao ni wa karibu na wewe kabisa, na samehe, kosa kusamehe watoto wako ati alinikosea, na unasema hata nimemlaani, nasema nimemlaani huyo mtoto wangu, hataitwa tena mtoto wangu kwa sababu alikukosea mahali. Kukosea na unakosa tu, na unaomba Mungu anakusamehe. Haleluya. Naomba Mungu, kwa nini usisamehe huyo mtoto? Kwa nini unafungua kinywa chako unatamka mambo ya kuharibu mtoto na maisha yake? Unaharibu mtoto na maisha yake kwa sababu ulikasirika na kukasirisha, unakuwa sasa wewe umekasirika kabisa, umelaani. Vizuri kuwa na moyo uliotulia. Ndio kwa Daudi alisema, siwahi chukua Roho wako Mtakatifu kutoka kwangu, kwa sababu Roho Mtakatifu analeta amani, amani. Hata ukikosewa unakuwa tu uko na amani, na ukiomba maombi unaomba maombi yamejawa na neema na zaburi na upendo wa Mungu ndani yake. Haleluya! Kwa sababu unajua kusamehe. Watu wa kusamehe wanakuwa na miaka mingi ya kuishi, wanaishi miaka mingi kwa sababu hawabebi mizigo. Watu watakukosea tu, hata ufanye nini, na kitu siri ni kujifundisha wewe kuwasamehe, kwa sababu bila hivyo utabeba mizigo ushangae. Maandiko inasema maombi ya mwenye haki yako na nguvu sana, na nguvu hizo zinapatikana wakati ambapo tunaishi kulingana na maandiko. Ikiwa wewe mwenyewe, Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda watu na anataka watu wasameane. Amen, haleluya. Nasema kuna maandiko ipo katika Mathayo 18 inasema mtu akiwa amekosa mwende, uende pia na mtu naenda mzungumze na yeye pate patanisho. Ikiwa amekosa kusikia, unaenda na mwingine, unajaribu vile ambavyo inawezekana mkaweze kuishi maisha ya watu ambao wamesameana. Amen, haleluya. Kwa hivyo Bwana atusaidie ya kwamba tujue kuna umuhimu wa kuomba. Wakati ambapo tunaomba kwa bidii, maombi yenye bidii ya mwenye haki ni maombi ambayo inaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Na shida tulio nayo kubwa ni kutokuomba. Tunakuwa sisi si waombezi, tunakaa tu, heri tukae tu, tukae mahali tukiota jua badala ya kukaa mahali tukiomba. Heri tukae tu na shida zetu bila kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuombi. Na shida ambayo inasababisha kukosa kuomba ni nini? Jambo moja ni kwa sababu ya kukosa kuona matendo ya Mungu katika maisha yako. Ikiwa wewe unaamini ya kwamba umefika mahali umefika kwa sababu Mungu amekutendea, utamuomba zaidi akutendee zaidi. Na yale ambayo umeyaona, ukikosa kuyaona yale ambayo Mungu ametenda kwa maisha ya wengine, utakuwa wewe utakosa kuomba kwa bidii kwa sababu ya kwamba haujaona Na unakosa kuomba kwa nini? Wakati mwingine ni kwa sababu hauombi. Kuomba kunachochewa na kuomba, kuomba kunachochewa na kuomba, na kunachochewa na kuomba, wakati ambapo wewe mwenyewe unaamua, hata mwili ukiwa hautaki, kwa sababu mwili haupendi maombi, unataka ukae vile ulivyo, kwa sababu mwili wako uko na mipango juu ya maisha yako. Haleluya! Kwa sababu ya hiyo haupendi maombi kabisa. Mwili unakataa maombi kabisa. Ndio wanasema ati mwili, roho inataka lakini mwili unafanya nini? Unakataa. Mwili unakataa. Mwili unakataa. Mwili upendi maombi kabisa, unakataa maombi kabisa, kwa sababu mwili una mambo yake ambao ni muhimu. Mwili unapenda kiburi. Mwili ni wa kiburi. Mwili ni wa kiburi. Mwili wako ni mwili wa kiburi, wa kujiinua. Ndio unaona tunajirembesha kabisa, kwa sababu ni mwili unataka hivyo, unataka kupamba, unataka kiburi, unataka kuonekana. Mwili una mahali umejipanga, na hapo mahali umejipanga mwili unavunjwa, nguvu zake zinavunjwa na maombi, unavunjwa na maombi, unavunja kabisa hiyo kiburi cha mwili wako na maombi. Mwili pia unapenda dhambi, mwili unapenda dhambi. Asili ya mwili ni dhambi, asili ya mwili ni dhambi. Una tamaa, na tamaa hizo zinavunjwa na maombi. Mwili ni wa tamaa, mwili ni mlafi, unapenda kuvuna, kutafuna vitu na kula kabisa, unakula. Mwili unataka ulishwe vitu vya kila aina, unaweka hata kama zimeoza, unakula. Kama yule alikuwa anaitwa nani, tulimwona kila chakula, yule huwa ana michezo michezo kwa TV, anaitwa nani yule mzee wa kizungu ako na pua mrefu, Mr. Bean, Mr. Bean tuliona akikula vitu vimeoza, anakula kabisa, atafuna vitu vimeoza kwa sababu anashindana na mwenzake. Mwili unataka namna hiyo, nakwambia tulia, ulale, wewe umechoka, alafu nasa unakuingiza kwenye dhambi. Hiyo ni kazi ya mwili. Haleluya! Na kwa sababu ya hiyo mwili huwa unapinga maombi kabisa, unapinga. Na ukitaka kushinda mwili wako nguvu ya kutokuomba, ukushinde nguvu kabisa, ulazimishe uweze kuomba, ni ukuwe na mipango yako ya kuomba. Ujiwekee wakati wa kuomba, ujiwekee wakati. Hata kama utaenda huko kwa maombi, ukatae kuomba, ukatae, uende uketishe huko, waambie hapa ni nyumba ya Mungu, nitakuwa hapo. Ukiwekea mwili wako masharti ya kuomba, utaushinda nguvu. Ukiwaambia utakuwa kila saa 10 unaamka kuomba, jana utaenda kuomba, utaenda kuomba. Watu wa kale walijua namna hiyo. Kisoma Matendo ya Mitume kifungu cha 2, utaona ile siku ambao Peter walikuwa wanaenda saa ya maombi, saa ya maombi. Maandiko inasema saa ya maombi walikuwa wanaenda katika ibada kuomba. Kuna saa yao, walikuwa wanajua hii ni saa ya maombi. Wale watu ambao wanaomba wanajua saa ya maombi, wanajua saa 7 ya kwenda msikitini, wanajua saa 10 ya kwenda nyumba ya maombi, wanajua siku ya mkesha, wanajua asubuhi ya morning glory, wanajua na wamejiwekea hiyo na wamepanga hiyo katika maisha yao, na utawaona hata kama ni wagonjwa wanajikokota saa ya maombi, wanaenda kwa nyumba ya Mungu. Hata mwili ukiwa hutaki, wanaenda tu kwa nyumba ya Mungu. Hata kama mwili una mambo yake, wanaupeleka tu kwa nyumba ya maombi, wanaenda kwa nyumba ya maombi. Haleluya! Wako hapo wakitawala mwili. Maandiko inasema tusikubali tutawaliwe na mwili. Haleluya! Ukikubali utakunyima kuomba, utakunyima kusoma neno, utakunyima kila kitu cha kukusaidia maisha yako ya kiroho. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe ukitaka kuomba, ni lazima kawe mtu wa kulazimisha maombi katika maisha yako.
Sipolazimisha utakuwa unasikia tu wenzako wakibubujika huko kwa maombi, na utakuwa unaona wenzako wakipata breakthrough katika maisha yao, wewe mwenyewe uking'ang'ana na maisha kwa sababu hauna desturi ya kuomba. Bwana atusaidie tukawe kama watu wa kale waliokuwa na saa ya maombi. Wewe ambao uko hapa, sijui unaomba wakati gani, sijui kama kuna saa yako ya maombi, sijui Mungu akikutembelea atakukuta mahali ambapo unastahili kuwa saa ya maombi, ukiwa pale saa ya maombi. Nilikuwa nasikia habari ya mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anatembea, watu wanasema, tukiwa vijana, wanasema huyo mzee akija, alikuwa anatoka huko Makueni na alikuwa ni mwombaji. Saa 9 ni hu, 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 hu. Anasema kila saa 9 wanasikia mahali amelala, sauti inaanza mara moja, na ataomba aombe mpaka asubuhi. Alikuwa anajulikana akija watu hawalali, anaomba tu polepole, lakini ataomba mpaka asubuhi. Kwa sababu gani? Alikuwa na saa ya maombi. Wewe saa yako ya maombi iko wapi? Yesu akitumana kule mbinguni atakupata wapi? Malaika akija vile alivyomtembelea mtumishi wa Mungu Danieli, atakukuta wewe ukifanya nini? Je, uko na saa yako ya maombi? Kuna wakati ambapo umetenga kwa ajili ya kuomba? Ni lazima ukajilazimishe, na ukilazimisha itakuwa ni tabia, utaomba tu, bila shaka utaomba. Lazima uwe na saa ya maombi. Kwa hivyo ukipata saa, uko na jina la Bwana, wewe umetubu dhambi, wewe umesamehe wale ambao waliokukosea, wewe uko tayari kuomba, na ukiomba kwa imani, maombi ya mwenye haki itatenda mambo makubwa na makuu katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Bwana atusaidie tuwe watu wa kuomba na kuomba maombi ambayo ni iko na faida nyingi katika maisha yetu. Amen. Haleluya. Kuomba maombi yale ambao mtumishi wa Mungu aliomba. Imagine mtu kama Danieli. Danieli aliomba peke yake akiwa hapo chumbani. Maandiko inasema aliomba, na alipoomba wale watu walikuwa wamefungwa, wameenda uhamisho miaka 70, wakarudishwa nyumbani kwa sababu Danieli aliomba. Nasema wale wanaomjua Mungu wao atatenda mambo makubwa na makuu. Amen. Na yote inafanyika kupitia kwa maombi. Kwa nataka Bwana atusaidie sote tulio hapa tuwe watu wa kuomba, waombaji. Uwe muombaji, wewe mtu wa kuomba kila wakati, uko na saa yako ya kuomba, uwe na wakati wako wa kulazimisha mwili na kujikana na kufunga na kuomba, na siku moja taona malaika wa Mungu akikutembelea kama Cornelius. Soma Matendo ya Mitume 10, alikuwa ni mtu muombaji. Haleluya. Na siku moja akatembelewa. Wewe pia utatembelewa. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Bwana aweze kutusaidia. Ni wewe mwenyewe ukawe na hiyo tabia, si ya mwingine. Na ndio tunapeana nafasi hapa kanisani na wakati wa kuomba. Kwa wale ambao wanataka kuwa waombaji, kuna nafasi kila siku. Kila siku tunafundisha kuomba na tunafundisha tunafundisha neno hapa kanisani. Kuna saa ya maombi. Ukikosa kuomba kwa sababu hautumii hiyo saa ya maombi ambayo inaendelea hapa kanisani, na huna saa ya kuomba hata nyumbani kwako, jifundishe kuwa na saa ya maombi. Bwana awe anajua, walio karibu na wewe wanajua, na inakuwa ni desturi. Hata mwili wako unajua tu saa 9 nitaamshwa. Na ukizoea mwili hauna shida, takuwa unaamka tu hata bila alarm, najikuta umeinuka unaenda kuomba. Amen. Kwa muombaji na utapata ushindi na maisha yako itabadilika na jina lako litabadilika kwa sababu ya kuomba kwako kwa maisha yako. Amen. Nataka tufike hapo.